Vita vinavyoendelea nchini Sudani bado ni kitendawili. Maswali mengi watu wanajiuliza, je, Ukraini inahusika vipi katika vita vya Sudani kama Urusi inavyohusika? Wanakosema Septemba 2023, mkutano ambao haukutarajiwa ulifanyika. Rais wa Ukraine Zelensky alishuka katika uwanja wa ndege wa Shannon wa Ireland alipokuwa akirejea kutoka kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York, ambapo alikutana na makamanda wa jeshi la Sudani Al-Fatah. Viongozi hao wawili walijadili masuala ya usalama wa kimataifa pamoja na vitisho kutoka kwa makundi yenye silaha yanayofadhiliwa na Urusi. Ripoti za baadaye zilionyesha vikosi maalum vya Ukraini vilichukua jukumu kubwa katika kufanikisha mkutano huo. Sudani iko katika vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya Meja Jenerali Abdel Fattah pamoja na kamanda wa jeshi na rais wa nchi hiyo kwa upande mmoja, na makamu wake wa zamani na kamanda wa vikosi vya RSF Meja Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo anayejulikana pia kama ni Hemeti kwa upande mwingine. Maelfu ya watu wamefariki katika mzozo huo, mamilioni wamelazimika kuacha nyumba zao au kukimbia nchi nyingine, na uchumi wa nchi hiyo umepata athari kubwa. Ripoti zilizoibuka hivi karibuni zimeeleza kuwa nini Ukraini inaunga mkono serikali ya Sudani katika mapigano haya. Kulingana na gazeti la Wall Street Journalist, wanasema kwamba wanajeshi wa Ukraini walimsaidia Ali Burhan kukimbilia mji mkuu Khartoum Agosti 2023 wakati vikosi vya RSF Force vilipozingira makao yake makuu. Gazeti hilo limeripoti kwamba takribani wanachama 100 wa kikosi maalum cha Ukraini wakiongozwa na afisa wa ujasusi anayejulikana kama Tim walifika Sudani baada ya mazungumzo ya simu kati ya Abdulrahman pamoja na Rais Zelensky. Wall Street Journalist inaripoti kwamba kikosi cha Ukraine sio tu kilitoa msaada kwa Burhan, lakini pia kilitoa ushauri uliosaidia kuanzishwa mashambulizi ya siku dhidi ya vikosi vya RSF Force. Ujasusi wa Ukraini haukuthibitisha kwa BBC wala kukanusha ripoti za kuhusika kwa Kiev nchini Sudani, lakini ilibainisha kufanya shughuli zake katika maeneo tofauti kulinda maslahi ya Ukraine. Sasa swali linakuja, Ukraine inafanya nini Sudani? Mwezi Februari, video zilibuka zikionyesha wanajeshi wa Ukraine nchini Sudani wakikagua gari la kijeshi lililolipuliwa kwa bomu likiwa na mwili wa mpiganaji kutoka Urusi. Gari hilo lilikuwa na alama ya kundi la mamluki la Urusi Wagner. Katika video hiyo, wanajeshi wa Ukraini walionekana wakiwahoji wanajeshi wa Wagner waliokamatwa. Hapo hapo, lengo lilikuwa ni nini? Lengo lilikuwa ni gani? Aliuliza afisa wa Ukraine, askari akijibu, kuipindua serikali. Haijabainika mara moja ni lini na ni wapi video hiyo ilichukuliwa nchini Sudani, na BBC haikuweza kuthibitisha hilo. Kundi la Urusi la Wagner lilikuwepo nchini Sudani muda mrefu tu kabla ya kuzuka kwa mapigano kati ya jeshi la Sudani pamoja na vikundi vya wanamgambo. Video vya kwanza vya mamluki wa Wagner nchini Sudani ilibuka mwaka 2017. Imesemekana wakati huo mamluki wa Urusi walihusika katika kuwafunza wanajeshi wa Sudani na kulikuwa na madai walivisaidia vikosi vya usalama vya eneo hilo kuzima maandamano. Baada ya mauaji ya mwanzilishi wa Wagner Agosti 2023, vitengo vya Wagner vinavyofanya kazi barani Afrika pamoja na Sudani vilikuwa chini ya udhibiti wa Urusi. Kwa sasa inaonekana mamluki wa Wagner wanaosaidia RSF Force ndio walengwa wakuu wa Ukraini nchini Sudani, kulingana na mchambuzi wa BBC Monitorgis Ochela. Ochela ameongeza kusema kwamba ripoti ambazo zimeibuka kuhusu vikosi vya Ukraini nchini Sudani vinaonekana kuwalenga zaidi Wagner kuliko kutoa msaada kwa jeshi la Sudani katika kupambana na RSF. Mkuu wa ujasusi wa kijeshi wa Ukraini alidokeza baadhi ya mamluki walioko Sudani huenda walishiriki katika vita vya Ukraine. Aliongeza kwamba wahalifu wote wa kivita wa Urusi ambao walipigana au watapigana dhidi ya Ukraini wataadhibiwa popote duniani. Ukraini pia inajaribu kuhujumu mapato ya mamluki wa Urusi nchini Sudani, kulingana na Muhadi Basal, kutoka katika kituo cha utafiti chenye makao yake makuu London cha Notes of P Valences. Shihala amesema Hemedti amekuwa ni mshirika mkubwa wa Urusi barani Afrika kupitia kundi la Wagner. Anadhibiti dhahabu ambayo ni chanzo kikuu cha mapato ya Wagner. Mwaka wa 2022 ripoti ya CNN ilidai kuhusika na Wagner katika uchimbaji wa dhahabu pamoja na biashara nchini Sudani, na Warusi walituma ndege 16 zilizojaa dhahabu kutoka Sudani hadi nchini Syria. Ikiwa uhusiano wa Ukraini pamoja na Sudani utaimarika, huenda kukazuia mpango wa Urusi kuanzisha kambi ya kijeshi huko Port Sudani kwenye bahari ya Shamu. Baadhi ya wachambuzi wanaelezea kile kinachotokea Sudani sasa ni vita vya mawakala, mzozo unaoshutumiwa nchi tatu, kila mmoja akifuata maslahi yake. Hemedti anaunga mkono Umoja wa Falme za Kiarabu na Urusi, na Burhan anapata msaada wa kifedha kutoka Saudi Arabia na msaada wa kijeshi kutoka katika vikosi vya Ukraine, anasema Glenn Hodges, rais wa zamani wa taasisi ya utafiti ya Geosort Foundation. Ukraine pia inajaribu kujenga taswira kuwa nchi yenye uwezo wa kutishia maslahi ya Urusi popote pale, kulingana na Nicholas A, mtafiti katika taasisi ya New Lines yenye makao yake makuu mjini Washington. Heras anasema ushirikiano kati ya Zelensky pamoja na Burhan unatokana na ile kanuni ya adui wa adui yangu ni rafiki yangu. Aliongeza hilo kwa maslahi ya Ukraine kama njia ya kuthibitisha kwa jumuiya ya kimataifa kwamba Zelensky atakabiliana na Putin wakati wowote na mahali popote, sio tu Ulaya. Hata hivyo, uwezo wa Ukraine nchini Sudani hadi sasa ni mdogo kutokana na vita vinavyoendelea vya Urusi pamoja na Kiev. Kiev inaweza kupeleka vikosi kidogo tu nchini Sudani. Kinyume chake, uwepo wa Urusi nchini Sudani ni mkubwa zaidi. Urusi ina uwezo mkubwa zaidi wa kufanya uchunguzi nchini Sudani na kupitia kundi la Wagner pamoja na vikosi vya wapiganaji vinavyosaidiwa na mifumo ya mizinga na makombora ya ardhini na kutoa vifaa vya vikosi vya RPDF Force, amesema kiongozi huyo. Huo ni uchambuzi kutoka kwa mwandishi wa BBC aliyefanya utafiti mkubwa na kubaini kuwa vikosi vya Urusi pamoja na Ukraini kwa namna moja ama nyingine vinapigana tena katika nchi ambayo sio yao, wakati Zelensky akiwa na rais huyu Ali Burhan, kama unavyoona hapo katika habari picha, katika mkutano huo kati ya rais huyo Zelensky pamoja na rais huyo, na pia Urusi ikiwa inalisaidia kundi la wanamgambo la RSF ambao liko chini ya Wagner. Kwa hiyo ikimaanisha hiyo kwa upande mmoja ama mwingine, Ukraini pamoja na Urusi bado zinapigana tena katika nchi ambayo sio yao, na maslahi kubwa unaambiwa wanachuma dhahabu kubwa ambayo inapatikana kule katika nchi ya Sudani.